So tulikuwa tunaangalia sababu, baadhi ya sababu tulikuwa tunaangalia baadhi ya sababu zinazofanya ufunuo wa moyo wa Baba kuwa ni ufunuo bora zaidi kwetu. Na nafikiria tuliangalia ya kwanza, ya pili. Ya kwanza ilikuwa kwamba mahusiano yetu na Mungu yanaathiriwa sana jinsi tunavyomfahamu yeye. Na ya pili ilikuwa kujua moyo wa Baba kunaathiri mtazamo wetu juu ya vitu kwa ujumla. Na tulikuwa kwa ya tatu ambayo ilikuwa inasema aina ya maombi tunayoomba na tofauti zake vyote ni kwa sababu tuna picha na mitazamo tofauti kuhusu Mungu. Naamini kama tuliachia hapo tukwenda kwa the next. So tulisema kwamba kuna watu wanaamini kwamba namna yao ya kumwendea Mungu, katika maombi ndio bora zaidi kuliko ya wengine, na ati au ndio Mungu atawasikia wao na hatawasikia wengine na hatawasikiliza wengine wanamwendea kwa namna tofauti. Yaani kuna watu ambao wana namna yao ambayo ni namna yao kivyao ambayo wanamwendea nayo Mungu. Na so wanaamini kwamba wengine ambao wanamwendea Mungu kwa namna tofauti, yani kwa maombi, yani ya kwamba ni kama vile wanaamini Mungu hata wasikia wengine ambao wanatumia namna nyingine tofauti. Yani kama vile Mungu ana ubinafsi ama anaangalia namna tofauti, yani vile na kama haujamwendea kwa namna ile inaonekana kwao kwamba ni kana kwamba Mungu atakusikia wewe. Na tukaona kwamba hayo yote ni mambo ambayo yamejengwa na mafundisho, ni mafundisho ambayo yamejenga ufahamu fulani ndani ya watu, ama picha fulani kuhusu Mungu ndani ya watu, na ikaonekana kana kwamba yani Mungu ni Mungu ambaye ana picha tofauti tofauti, ana sura tofauti tofauti. Anakaa yani ni kama vile yeye sio baba wa haki. Na tunaona pia wengine wanaamini kwa kuomba wakifanya mambo fulani vile, ndipo Mungu anawasikia. Yaani kuna kitu tu fulani ambacho wamejengea kwamba hiki, yani wakienda kwenye maombi, mtu akienda kwenye maombi, yani kuna mambo tu fulani mpaka wafanye ili kwamba waridhike ya kwamba Mungu amewasikia. Ili kwamba waridhike kwamba Mungu amewasikia. Na so maana ndicho kiwango chao cha kumuelewa Mungu. Wanamuelewa hivyo Mungu. So na tukaona kwamba hiyo yote ni kwa sababu hii mitazamo yote ni kwa sababu watu wamefundishwa hivyo na kuwa na picha kama hizo juu ya Mungu na kuona kama vile Mungu ni asiyeeleweka, yani ama Mungu anakungoja wewe umpambe pambe ama ufanye mambo fulani fulani ndio afurahishwe na wewe, aseme sasa nimekusikia. Yeah, but ndio maana utapata kuna wengine wanaamini kwamba Wanawake hawafai kuomba kama hawajafunika vichwa. Yaani kuna wengine wanaamini vile kwamba wanawake mpaka wafunike vichwa ndio maombi yao iende through. Ama ukipata wale wanaitwa manabii, wengine utapata wengi wao ni wale wenye wame specify kwa hilo eneo, utapata wengi wao mpaka mara mingi mpaka wawe wamefunika kichwa na mambo kama hayo. Sio mbaya, ni vizuri. Ila shida ni kuwa na mtazamo kwamba yani yeye ndiye ako bora ama yeye ndiye wa kusikiwa na Mungu na wengine Mungu hawezi kuwasikia. Tunaona kwamba ni mtazamo usio sawa. So tunaona kwamba ufahamu kuhusu Mungu au kumfahamu Mungu ni muhimu sana, kwa sababu inaathiri pia eneo lako la maombi. Inaathiri na eneo lako la maombi. Yani itaamua ni maombi aina gani utaomba. Ule ufahamu ulio nao kuhusu Mungu ndiyo itakupelekea wewe utaombaje ama utamwendeaje Mungu kwenye maombi. Na kuna wengine pia wako vile wakimkosea Mungu, wako ni mpaka waende mahali waanze kujichapa na kujichoma, kujichoma choma au kujikatakata. Yani wanaona ni kama vile Mungu amewaghadhibikia sana. Mungu ana hasira nao sana. So mpaka waende mahali waanze kujichapa, kujikatakata, kugaragara na haya mambo yote, ati ni ili kwamba Mungu aweze kuwasikia, ili kwamba Mungu aweze kuwasikia. Yaani mpaka wajipea adhabu wao wenyewe. Sasa shida ni kwamba atajiadhibu leo na kesho tena atakosea. Atajiadhibu leo tena kesho atakosea. Atarudi tena. So unapata haya ni mambo ambayo yanasababishwa na ufahamu ambao umejengwa ndani ya watu. Ufahamu kuhusu Mungu. Yaani wanaona ni kana kwamba yani kwa sababu wamekosea Mungu hawezi kabisa kuwatazama wala hata kuwasikiliza. Mungu yani hataki kabisa kuwaona. So inabakia kwamba mtu aende mahali ajiadhibu na kujifanyia hayo mambo yote, ati ndio hili kwamba Mungu aweze kumsikia. Yaani ndio hili kwamba Mungu aweze angalau kumhurumia. Mungu aone amejitesa sana. Amwambie sasa mwanangu, umejitesa ya kutosha, sasa nimekuhurumia. Nimekuhurumia sasa naweza nikakusikia. Lakini tunaona kwamba Mungu yani tabia ya Mungu ikifundishwa vizuri, tunapata kwamba Mungu sio wa namna ile. Mungu tunayemwabudu sio Mungu wa namna ile. Sio Mungu wa namna ile. Ya so ni Mungu mwaminifu, Mungu wa rehema sana. Ni Mungu wa rehema sana, lakini unapata the moment pale ambapo mafundisho au ufahamu sahihi kuhusu Mungu umekosekana, ndio inapelekea haya mambo yote kwa watu. Inapelekea haya mambo yote kwa watu. Manake mtu anakaa na ile picha ya kuona kwamba mimi nikikosea, Mungu hanitaki tena. Yaani nikikosea Mungu hataki hata kuniona mbele yake. Mungu hawezi hata kuniita mimi ni wake tena nikikosea na mambo kama haya. Ndio maana utapata watu kwenye maombi mtu ata spend hours kuomba akimwambia Mungu vile ambavyo yeye hastahili mbele zake, vile yeye sijui ni nini. Yaani mtu atatumia muda mwingi kwenye maombi, lakini kile ambacho anaomba pale, yani Mungu mwenyewe anaangalia anashangaa. Maanake watu wanatumia muda mwingi, a lot of energy kuomba, yani na kulia, ukimwambia Mungu ustahili mbele zake. Yeye mwenyewe ndiye aliyekustahilisha. Alafu utatumia muda mwingi pale kumwambia Mungu venye wewe ustahili, venye wewe ufai mbele zake na mambo kama haya. Lakini tukiangalia Mungu kwenye neno lake, yeye mwenyewe ndiye aliyechagua kutustahilisha. Yeye mwenyewe ndiye aliyechagua kutuita wanawe. Yaani yeye mwenyewe ndiye aliyechagua. Sio kwamba akifanya hivi akija katika mwili kufa kwa ajili yetu. Sijui kwa nini wanadamu wao wanasahau hili ya kwamba Mungu kutupenda sisi ni machaguzi yake mwenyewe. Ni machaguzi yake mwenyewe. Manake kama Mungu angengoja sisi tumfurahishe ama tufikie hiyo standard ili kwamba atupende kwa matendo yetu. Yani tufikie hiyo standard yake kwa matendo yetu ama kwa yani uzuri wetu. Yani Mungu angengoja hivyo. Ina maana kwamba angefikia wakati aje kutuokoa ama kutukomboa. Lakini tunaona kwamba Mungu kutukomboa na kutuokoa ni machaguzi yake yeye mwenyewe. Sio kwamba kuna kile ambacho watu walikuwa wamefanya kizuri. Sio kwamba kuna kile ambacho wanadamu walikuwa wamefanya kizuri sana. Bado watu walikuwa wenye dhambi. Hata Mungu akifanya machaguzi ya kuja katika mwili ili kwamba afe kwa ajili ya dhambi zetu. Haina maana kwamba watu walikuwa wamebehave wakakuwa wazuri sana. Ndio Mungu akasema, hapa sasa naona mnanifurahisha. Hapa sasa naona mnaendelea vizuri. Sasa nitakuja niwakomboe. So sijui mbona watu wanasahau hiyo. Na ndio maana utapata pale kwa Warumi anasema tulipokuwa tungali wenye dhambi, alitupenda. Bado tu tulipokuwa tungali wenye dhambi. I think ni Warumi 5. Maybe tunaweza tukasoma hiyo kwa ajili ya Warumi 5 mstari wa 8. Nasema, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Tungali wenye dhambi. So kama Kristo alikufa kwa ajili yetu wakati tulipokuwa tungali wenye dhambi, lakini leo hii unapata kuna watu wenye wanaona wastahili mbele za Mungu kwa sababu wamekosea, kwa sababu wametenda dhambi, wanaona hawastahili tena mbele za Mungu. Sio kwamba tunasema kwamba watu watende dhambi, ila tunajaribu kuleta hii picha kwamba Mungu alikukubali, alitukubali na kuja kufa kwa ajili ya dhambi zetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. So sisi tulikuwa tunahitaji msaada wake, na ndio maana alikuja. Na siku zote tunabaki kwenye kutegemea msaada wake. Tunabaki katika kumtegemea Mungu. Maana jitihada zetu Siku zote tu zinatufeli. Jitihada zetu kwa maana ya kutembea vizuri na kutokosea kwa namna ya matendo. So ndio maana sasa unapata mambo kama haya yanasababisha maombi ya namna ile. Mtu ana spend hours kumwambia Mungu sifai na sistahili mbele. Yeye ndiye aliyekustahilisha. Yeye ndiye aliyetufanya sisi tustahili. Wakati ambapo tulikuwa hatujafanya chochote. Tulikuwa hatujafanya chochote. Imagine mtu anazaliwa anapata tayari uokovu ulishatolewa. Yaani tayari Mungu alishatukomboa. Mtu anazaliwa anapata kwamba Mungu alishafanya hivyo, lakini kabla hujazaliwa. Lakini ukija ati ukizaliwa ukija unaanza kumwambia Mungu haustahili na mambo kama haya. Imagine alichagua tu kututenda mema, kutuokoa na kutukomboa hata kabla hujakuwepo. Mungu alitoa msamaha wake kwetu kabla hata hujakuwepo. So inabakia kwamba ni vyema tabia ya Mungu ikielezewa vizuri, manake pale ambapo inaelezewa vizuri inatusaidia ama inawasaidia wanadamu, inawasaidia watu wana wa Mungu kutembea sawasawa na vile ambavyo Mungu anavyotuona. Vile ambavyo Mungu anavyotuona. Sio vile ambavyo matendo yetu yalivyo, bali tunatembea kujiona na kujitazama kama vile ambavyo Mungu anavyotutazama yeye mwenyewe. Anavyotutazama yeye mwenyewe, kwa sababu yeye ndiye aliyekusudia tangu mwanzo kutuona wake. Sisi kwamba tuwe wake, tuwe mali yake, tuwe urithi wake. Na hilo haliwezi kubadilishwa na chochote. Haliwezi kubadilishwa na chochote kwa sababu yeye sio Mungu akigeugeu. So unapata pale ambapo tabia ya Mungu imechanganywa na kuelezewa visivyo, watu wengi wanabaki katika ufahamu wa Mungu uliochanganyikiwa. Yani like Mungu ni moto, si moto, ni baridi na mambo kama haya. Na mambo kama hayo. Lakini Mungu akielezewa vizuri na tabia yake na utendaji wake, tunabaki kumuona kama vile ambavyo yeye anatuona. Na sisi wenyewe kujiona namna ambavyo Mungu anatuona. Unajua, ndo maana mwamini anaagizwa kujitazama na kujiona ndani ya Kristo Yesu. Sio kwenye matendo yake. Sio kwenye matendo yake au mambo yake. Bali mwamini anapaswa kujitazama na kujiangalia katika Kristo. Ndani ya Kristo Yesu. Manake yeye ndiye ukamilifu wetu. Yeye ndiye ukamilifu wetu. So manake siku zote ambazo utabaki kutegemea matendo yako ili kwamba umfurahishe Mungu, ili kwamba Mungu akuhesabie haki, inabaki siku zote utabaki kujiona usiyefaa mbele za Mungu. Lakini mwamini anafundishwa kujiangalia na kujitazama katika Kristo Yesu, ndani ya Kristo Yesu. Hapo ndipo ukamilifu wetu upo. Hapo ndipo tunahesabiwa haki. So na tuendelee na sababu ya nne. Nasema kwamba unavyomfahamu Mungu inaathiri pia mahusiano yako na watu wengine.
Unavyomfahamu Mungu inaathiri pia mahusiano yako na watu wengine. Unavyomfahamu Mungu inaathiri pia mahusiano yako na watu wengine. Yaani unachokipokea kwa Mungu ndivyo unavyoweza kuwapa wengine. Yaani kile ambacho wewe umekipokea kwa Mungu ndivyo unavyoweza kuwapa wengine. Mtu aliyepokea bure msamaha na upendo wa Mungu, huyo hupata sababu na uwezo wa kusamehe bure na wengine pia. Mtu aliyepokea msamaha na upendo wa Mungu bure, huyo hupata sababu na uwezo wa kusamehe bure pia. Kuanzia wapi? Nimesema kwamba ya kwanza nimesema unachokipokea kwa Mungu ndivyo unavyoweza kuwapa wengine. Mtu aliyepokea bure msamaha na upendo wa Mungu, huyo hupata sababu na uwezo wa kusamehe bure pia. So tunaona ufahamu kumhusu Mungu ni muhimu, au kumfahamu Mungu ipasavyo, ufahamu ulio sahihi kumhusu Mungu ni muhimu kwa sababu pia itaathiri wewe unavyohusiana na watu wengine. Maana kuna watu ambao siku zote wako katika mapambano na harakati za kuwaua adui zao kuwaua adui zao na kuwa katika maombi na mambo kama haya, na kuwatamkia laana na mambo kama haya. So adui zao ni watu wengine, ndio maadui. So unapata ndio maana tulisema kwamba ufahamu kuhusu Mungu yani inaathiri kila kitu katika maisha yetu. Kwa sababu utapata kwamba kama mtu anaamini, anajua kwamba Mungu ana adui, yani Mungu ako na watu ambao ni adui, yani Mungu pia kuna watu ambao Mungu anaona kama adui na mambo kama haya. So inajengea watu picha kama hiyo kwamba na wao pia wana adui, kuna adui zao. Yani kwa maana ya wale watu ambao maybe mtu amekukosea, mtu amekufanyia vibaya na mambo kama haya.
So inabakia kwamba huyo mtu ni adui, ni adui kwako. Lakini tunaona kwamba inazaliwa yani hili jambo linazaliwa na huo ufahamu wa kuona kwamba Mungu anakuwa na uadui na watu. Ukimuona Mungu kwamba Mungu naye pia ana uadui na watu, ina maana na wewe pia itabidi ujikaze ukue kama Mungu wako. Ukue kama Mungu, na maana na wewe kwamba una watu ambao ni maadui. Lakini tunajua kwamba Mungu siku zote hajawahi kuwa adui wa mwanadamu. Mungu siku zote hajawahi kuwa adui wa mwanadamu. Ili hali watu ndio wanakuwa na hiyo mentality na huo mtazamo wa kumuona Mungu kama, yani ya kumuona Mungu ni kama vile Mungu anawaona kama ni adui. Lakini Mungu siku zote hajai muona mwanadamu kuwa adui. Yani watu ndio wako na hiyo mentality ya kuona kama vile Mungu ana uadui na wao. Yani kama vile Mungu ana uadui na wao. So unapata watu pia wanakuwa na adui, unapata so ukijua Mungu wako na yeye ako na maadui, si mpaka na wewe pia unakuwa uko na maadui. Na najua maybe mtu anaweza akakimbilia maybe verses kadhaa. Maybe kwa haya maandiko tu, especially sana sana watu kimbilia Agano la Kale. Ninataja mambo kama hayo kwamba Mungu aliua na kuangamiza adui, sijui nini nini, mambo kama haya. Lakini ujue kwamba Biblia inahitaji kuelezewa. Biblia inahitaji kuelezewa, sio ya kukimbia tu ukipata kuna kipengele kimeandikwa Mungu akawaua adui au mambo kama haya. Sio vema kukimbilia na kuchukua na kuichukua hivyo na kuanza kukimbia nayo hivyo. Biblia inahitaji kuelezewa. Inahitaji kuelezewa. Kwa sababu najua kuna mtu akisikia hivi anaweza kasimama na verses mingi. Anaweza akasimama na verses mingi kutoka kwa Biblia za kujitetea na kuonyesha na kutaka kuonyesha kwamba Mungu aliwaua maadui na mambo kama haya, na Mungu alilahani, Mungu ana hasira, mambo kama haya. Najua zipo, lakini unachotakiwa kujua ni kwamba Biblia inahitaji kuelezewa. Biblia inahitaji kuelezewa. Inahitaji kuelezewa. So sikimbie tu. Na inaitwa kunyofoa na kukimbia na mstari. Unakuja kujitetea nayo na kupiga, kwa sababu tunaweza tukajiuliza kwamba ndio maana tunasema kwamba Biblia inahitaji kuelezewa, kwa sababu tunaweza tukajiuliza kwamba huyu Mungu ikiwa yeye ndiye anaua na kulaani watu na mambo kama haya, huyo atakuwa Mungu wa aina gani? Kwa sababu yeye mwenyewe ameagiza kwamba tusiue, Na mambo kama haya. So unajua kama tunafaa tujiulize kwamba kama yeye amesema tusiue, inakuwaje yeye anaua na anatuambia sisi tusiue? Kwa nini? Yaani anakuwa kuaje huyu Mungu? Kumbuka kwamba hata Yesu pia alisema pale kwa John 10:10. Alisema kwamba mwivi haji ila kuua na kuangamiza sijui na kuiba. So ina maana kwamba kama Mungu yeye anaua, basi hawana tofauti na shetani. So itabaki kwamba akiwa Mungu yeye anaua, hawana tofauti na huyo jamaa mwingine. Na sasa kama hana tofauti na shetani, sasa yeye anaitwaje Mungu mwenye haki? Mungu hakuna mwingine kama wewe. Tunasemaje yeye ni Mungu ambaye hakuna Mungu mwingine kama yeye. Lakini tukienda kwa tabia zake, Yeye na tofauti, yeye na shetani hawana tofauti. Inakuwaje unasemaje yeye ni Mungu peke yake, hakuna Mungu mwingine kama wewe? Unajua hivyo ndio yani you can imagine vile ambavyo fahamu kuhusu tabia ya Mungu imechanganywa na yani mpaka Mungu anakuwa ni Mungu asiyeeleweka. Yaani uko tu haujui huyu Mungu saa zote akifikiria tu vizuri na wewe anaweza akakufyeka, anaweza akakuondoa, anaweza akakufanyia tu vituko. Anaweza akakufanyia tu mambo sio mazuri kwa sababu amekasirika na wewe. Unajua watu tu wako hivi wanajinini tu wenyewe. Yaani utasikia watu wanaimba wanasema Mungu, hakuna Mungu mwingine kama wewe Baba. Wanaimba nyimbo kama hizo. Wewe ni Mungu wa haki, wewe ni Mungu mwema. Lakini wakienda tu kwa maombi, oh. Wakienda tu kwa maombi utasikia wenye Mungu amekasirika na wao, Mungu anataka kuangamiza. Oh, wow. Unashindwa tena. Sasa kama Mungu yeye anaangamiza na wewe ulisema kwenye wimbo wako hakuna Mungu mwingine kama wewe, basi usifai kusema hakuna Mungu mwingine kama wewe, kwa sababu yeye kama anaweza akaangamiza, ambayo tunaona kuangamiza na kuua na haya mambo yote ni kazi ya Ibilisi. Mimi sijui ataimbaje. Lakini tunaona kwamba haya ndio madhara. Haya ndio madhara ya pale ambapo tabia ya Mungu isipoelezewa vizuri. Isipoelezewa vizuri, na madhara yake ni haya sasa. Yaani unapata Wakristo siku zote, yani Wakristo wengi siku zote wako tu katika kuchanganyikiwa na tabia ya Mungu. Yaani unapata mtu uko tu leo, yaani mtu anasema tu kama Mungu anataka iwe na iwe, na kama Mungu hataki Yaani yeye haelewi hata mapenzi ya Mungu kwake nini. Yaani haelewi Mungu anataka nini kwake, ama Mungu anataka yeye hawe aje na ni nini ambacho Mungu hataki. Yaani ako vile tu Mungu anaweza amka leo aseme sitaki wewe ufanikiwe. Anaweza amka aseme huyu afanikiwe, wewe usifanikiwe. Na kama Mungu amesema nisifanikiwe, haya, sinabidi tu ukae urelax. Unaona vile ambavyo shetani ana deal na mind za watu. Manake tuseme kama mtu ni mgonjwa, alafu unaanza kusema kama ni mapenzi ya Mungu nipone, nitapona, na kama sio mapenzi ya Mungu, haya.
Mwimbaji mmoja anaimba kama ulivyoruhusu magonjwa yaje kwako, ruhusu sasa.
Hivyo ruhusu na uzima. Sasa anaruhusu magonjwa alafu tena anatuambia sisi tuombee wagonjwa. Yeye anatakaje? Yaani Mungu anaruhusu magonjwa alafu yeye pia anasema uponyeni wagonjwa. Sisi tutakuwa tunapinga kazi yake ama? Ama inakuwa kuaje? The same time yeye ni Mungu anaachilia magonjwa, the same time yeye ni Mungu anaponya magonjwa. Unaona vile ambavyo shetani anafanyia watu mchezo, yani anacheza tu na mind za watu na akili za watu. Yaani kwa sababu tu haujui ni nini mapenzi ya Mungu kwako. Yaani ibilisi atakuja hapo tu akugandamize kwenye magonjwa, na wewe uko pale unasema ikiwa ni mapenzi ya Mungu nipone nitapona. Kwa sababu hujui tu ni mapenzi ya Mungu wewe ukae katika afya, wewe uwe na afya, uwe mzima. So hata huwezi kumkemea shetani. Huwezi kusimama kwenye mamlaka yako uliopewa ndani ya Kristo ya kuponya wagonjwa. Maanake mtu kama ukisikia mtu akisema hivyo, kwani hata utaenda kumwombea kweli? Ukisikia mtu akisema ati kama ni mapenzi ya Mungu nipone, nitapona, na kama sema ai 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 ai. Utaenda kumwombea aje? Na ujui kama ni kweli Mungu ametaka apone ama Mungu hajataka apone. What if Mungu hajataka apone na wewe unaenda kumwombea apone? Lakini unapata ni mentality tu zisizo sawa na lakini sisi wale ambao tuko kwenye nuru, ukipata mtu kama ule unaweza ukamweka darasani kwanza, maybe ukamfundisha na ukamwelezea vizuri kwamba ni mapenzi ya Mungu yeye awe na afya, awe mzima. Mungu hajawahi tutakia mabaya siku zote. Yeye ni Mungu mwema, na kama alivyo mwema ni Mungu anayetutakia mema. Yeye ni Mungu anayetutakia mema. So tunaona kwamba pia kuna watu ambao wakikosewa tu na watu wengine wanaanza kuwalaani na yani kuwatolea laana na mambo kama haya, kwa sababu wana ule ufahamu kwamba Mungu pia analaani. Mungu pia analaani. So pia wao wanasimama kwa hiyo nafasi ya kwamba kwa sababu tu wamekosewa na watu, unapata wanaachilia maneno ya laana na mambo kama haya, kwa sababu tu wana ule ufahamu na ule ufahamu kwamba Mungu pia anatoa laana, Mungu pia analaani na mambo kama haya. Lakini tunapata kwamba Mungu siku zote ni Mungu anayebariki. Ni Mungu anayebariki, sio Mungu wa laana. Sio Mungu wa laana. Yeye ni Mungu anayebariki. Ni Mungu anayetutakia mema kabisa. Ni Mungu anayebariki, anayetutakia mema, sio Mungu wa laana. Kulaani sio tabia yake. Kulaani sio tabia yake kabisa.
Ndio maana tusema kwamba kuokoka, pale ambapo mtu anaokoka haitoshi. Haitoshi. Manake ukiokoka tu na ukae tu nyumbani, ukae tu haufundishwi, utabakia tu katika kuchanganyika. So kuokoka peke yake haitoshi. So ni unaokoka alafu unakuwa mwanafunzi, unajiunga na kanisa la mahali pale ambapo utafundishwa neno la Mungu, neno la Mungu vizuri. Na hapo ndipo utaweza kujua Mungu au kujua kuhusu tabia ya Mungu, Mungu ambaye amekuokoa. Huyo Mungu ambaye amekuokoa. Hapo ndipo utaweza kufundishwa na kujua tabia yake na kumfahamu huyo Mungu vizuri. Sio kubakia kule. Ina maana tuseme kama nimeokoka, ni hivyo. Haitoshi. Haitoshi. Nahitaji mtu akiokoka, unajiunga na kanisa la mahali. Sio kuokoka na kukaa nyumbani. Unaokoka na unajiunga na kanisa la mahali. Ndio maana tunaona Yesu wakati anawaagiza wanafunzi wake, anawaambia nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Na anaongeza kama mkiwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Ni ina maana kwamba pale ambapo wanapo fanya uinjilisti na wanafanya uinjilisti pamoja na wanafunzi. So ni maana yake kama hao watu wakipokea injili na kuamini, ni wawekwe katika darasa, wawekwe darasani, wafundishwe. Huu ndio umuhimu wa kuwepo katika kanisa la mahali pale ambapo utafundishwa, kwa sababu ukibakia kule utabaki katika kuchanganyikiwa. Ndio maana utapata watu wanakimbilia verses kama hizo zenye ziko kinyume kabisa na tabia ya Mungu, na wanakimbia nazo na kufundisha kwamba Mungu analaani, Mungu ana hasira na mambo kama haya. Naamini ya kwamba kunazo kama zile zinazungumza vile, lakini nasema kwamba Biblia inahitaji kuelezewa. Biblia inahitaji kuelezewa. Inahitaji kuelezewa. Na ujue kwamba sio tu kukimbia kimbia na mistari. So tunaona kwamba wengine, kuna watu wengine yani wanavyoishi na kudeal na watu wengine, yani kama vile Mungu ana rehema kabisa. Yani wanavyoishi, watu wengine wanavyoishi na Mungu yani kama vile Mungu ana rehema kabisa. Wanavyoishi na Mungu yani wanapicha kama vile Mungu ana rehema kabisa. Yani siku zote wako kwa hofu ya Mungu anaweza kuwapiga radi, Mungu anaweza kaleta mabaya saa yoyote kwao. Yaani tu vile Mungu wakati wote anaweza kaleta mabaya juu yao.
Wana picha kama hili, yani mambo mengine yanachekesha. Anajua Mungu ni Mungu wa kulipiza, wa kulipiza kisasi. So utapata hata yeye akilipiza kisasi kwa wengine ashtuki. Anasema kama Mungu yeye analipiza kisasi, na yeye pia ni nani asilipize kisasi? Lakini tunaona kwamba Mungu tangu mwanzo, Mungu sio mwanzilishi wa mabaya. Mungu sio mwanzilishi wa mabaya, na wala Mungu hawezi kukuletea wewe mabaya. Nafaa tujue hivyo kwamba Mungu tangu mwanzo sio mwanzilishi wa mabaya, na wala sio Mungu anayeweza kukuletea mabaya. Aha. Yaani unakuta kuna utumwa tu fulani watu wako ndani. Kuna tu utumwa fulani ambao watu wako ndani. Yaani kwa sababu hauelewi tabia ya Mungu ama hujui Mungu tunayemwabudu, Mungu aliye hai, yeye ni Mungu aina gani ama ni Mungu ana tabia gani? Unapata hii imepelekea watu kwa utumwa fulani, kwa sababu yani pale ambapo unahitaji kwamba yani manake ukijua kwamba Mungu anakupenda siku zote na Mungu ni Mungu ambaye anakuwazia mema. So hii ina maana kwamba pale ambapo unapokutana na kumbana na mambo ambayo unapokutana na mabaya na mambo kama haya kwenye maisha yako, ina maana utakuwa na kule kujua na kutambua kwamba huyu sio Mungu, kwamba Mungu ananiwazia mema. Yeye sio mwanzilishi wa mabaya na wala hawezi kuleta mabaya kwenye maisha yangu. Maana yeye ni Mungu anayeniwazia mema. Lakini pale ambapo una ule ufahamu na kuona kwamba Mungu anaweza akakuletea mabaya, Mungu anaweza akakuangamiza, Mungu anaweza akakupiga na radi na mambo kama haya. Na maana hata pale ambapo shetani anakuvamia na kukudhulumu, hauwezi kusimama katika mamlaka na kumkemea na mambo kama haya. So atabaki katika kukuhangaisha tu, yani ataishi kukuhangaisha kwa sababu wewe kwenye ufahamu wako wewe unasema kwamba, yani unaona kwamba ni Mungu anayesababisha haya.
Ni Mungu ambaye amenitakia haya. Mungu ndiye ametaka nisiendelee na mambo kama haya. So utabaki kwa kutokuendelea kwa sababu tayari ufahamu wako umesha uko, yani ufahamu wako huko unakuonyesha kwamba kama Mungu, na unajua Mungu ndiye final say, na kama Mungu yeye hajataka mimi nifanikiwe, basi utabakia pale. Utabakia tu pale, yani siku zote uko hivyo tu, yani hivyo hivyo tu tusukume hii mambo iende huko mbele. Tusukume hii maisha iende huko mbele. Niombe kwamba Mungu hataki tukue matajiri. Tukiwa matajiri tutamkosea. Anataki tukue matajiri. Heri walio maskini. Maana ufalme wa Mungu ni wao. So inabakia kwamba Mungu hataki tukue matajiri. Tukikuwa matajiri ufalme sio wetu. Ufalme ni wa matajiri. Sasa wanashangaa wenye wanasema hivyo, kama ni ministry, jua ministry inahitaji pesa. Inahitaji pesa, na kwani pesa si ndio utajiri? Inahitaji pesa ili isonge, ili iendelee, ili iende mbele. So sijui. Mungu hataki tuwe na vitu vya mwilini. Tukiwa navyo hatutaingia kwa ufalme. Alisema ni vigumu tajiri kuingia. Hawezi kutoshea kwenye hiyo njia. Lakini unapata ni hizi ni verses ambazo zimetafsiriwa tu vibaya na kuelezewa visivyo. Mungu ni Mungu anayetaka tufanikiwe. Tuwe navyo vya mwilini. Shinda, unajua shinda penye hutokea ni kwamba tuseme kwa mfano kama mtu amefanikiwa na nitumie tu jina kwamba ametajirika. Yani amefanikiwa kwa namna ya mambo ya mwilini. So unapata kwamba wengi wakifanikiwa vile, unapata wengi wao vipaumbele vinabadilika. So ni kwamba, so inafaa kwamba kuamini kwamba wakati, sijui nikisema maskini jina nzuri, naamini mtanielewa kwa ajili ya kile ambacho naelezea. Yaani wakati ambapo muamini ana vingi ama ana utele. Oh my God, naamini mnanielewa. Yaani wakati una vichache na wakati ambapo umefanikiwa, vipaumbele vyako, Yaani vipaumbele vyako kwa Mungu inafaa ibakie vile vile. So kwa maana unapata wengi pale ambapo mtu amefanikiwa, mara vipaumbele vimebadilika. So unapata sasa ameanza kuwa busy, ameanza kuwa busy, hana muda na mambo ya Mungu tena. Yaani mambo ya Mungu inakuja kujanga tu baadaye. Yaani ako busy, nafanya hili na hili na nafanya haya na haya na haya na haya mambo yote. So unapata mambo ya Mungu au unduma, kuna venye imesonga namba 3 4 huko. Lakini hayo mengine ndio yako mstari wa mbele. Haifai kuwa hivyo. Inafaa ibakie kwamba kipaumbele chako ni Mungu.
Kipaumbele chako ni Mungu. Wakati una vichache, wakati una vingi, nafaa ibakie kwamba kipaumbele chako ni Mungu. Yaani hizi vitu hazitakuja kuchange au kubadilisha kipaumbele chako. Utabakia kwamba Mungu ndiye kipaumbele chako. Naamini kwa hivyo itakuwa vizuri. Ne? Manake kusudi la Mungu kwetu ni kwamba tumtumikie. Tutumike, tumtumikie yeye. Wakati tuko katika maisha haya na mwili huu, kusudi lake ni kwamba sisi tuweze kumtumikia, tufanye kazi yake. So hiyo ndio inafaa kubakia our first priority. Whether unavyo ama hauna, hiyo ndio inafaa ibaki kipaumbele chetu. So sema kwamba mtu anayeamini na kufahamu kuwa anapendwa na Mungu wanaakisi hilo katika maisha ya wengine pia. Yaani mtu anayeamini na kufahamu kuwa anapendwa na Mungu wanaakisi hilo katika maisha ya wengine pia. Mtu anayeamini na kufahamu kuwa anapendwa na Mungu naye pia anaakisi hilo katika maisha ya wengine. Tunapata pia anayeamini kuwa Mungu ni mkatili, mara mingi pia naye anakuwa mkatili. So unapata kuna umuhimu sana tabia ya Mungu ikielezewa vizuri, ikifundishwa na kuelezewa vizuri. Manake kama unaamini kwamba wewe Mungu amekupenda bure, na wewe pia utaweza kuwapenda wengine hivyo hivyo kama vile ambavyo Mungu amekupenda. Lakini pale ambapo unamuona Mungu ni mkatili, Mungu ni kama vile ni mkatili, yani na wewe pia utabakia kufanya hivyo hivyo kwa watu wengine. Kwa sababu una hiyo dhana kwamba Mungu ni mkatili, mbona pia wewe usiwe hivyo. Lakini pale ambapo umefahamu na kujua kwamba Mungu amekupenda, Mungu amekusamehe, pasipo na wewe kufanya chochote, yaani Mungu amekupenda bure pasipo na wewe kufanya lolote, yaani pasipo na wewe kuchangia lolote, na wewe pia unaweza ukatoa upendo ule ule kwa wengine, na wewe pia unaweza ukasamehe na wengine pia. Ukijua kwamba sisi tunakosea, lakini Mungu alichagua kutusamehe, alichagua kutupenda pamoja na madhaifu yetu, pamoja na kupungukiwa kwetu, pamoja na hayo yote, lakini kile ambacho Mungu alichagua, alichagua kutupenda. Alichagua kutuita sisi ni wake pamoja na hayo madhaifu yote. So ina maana kwamba ukifahamu hivi, na wewe pia unaweza ukafanya hivi kwa watu wengine. Na wewe pia unaweza ukapenda na wengine, unaweza ukasamehe wengine. Hata pale ambapo wametembea visivyo, wamekufanyia mambo yasiyo sawa, una ule uwezo ndani yako kufanya the same kama vile ambavyo Mungu alifanya kwako, kama vile ambavyo Mungu alifanya kwetu. Tunaweza tukasoma Yohana wa kwanza 4 mstari wa 10 na wa 11.
Wa 10 na wa 11.
Anasema hivi, hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanae kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana.
Amen. Anasema si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi. Na tunaona matokeo ya kutupenda sisi, alimtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. So kile ambacho Mungu alitoa kwetu ni upendo. Alitoa upendo kwetu, alituonyesha upendo. Anasema yeye ndiye alitupenda. Yaani sio kwamba sisi ndio tulimpenda kwanza ili atupende. Yeye alichagua kutupenda. So ina maana angetegemea sisi ndio tumpende ndiye atupende. Sijui ingekuwaje. Na ukijua hili, tulisema last Sunday kwamba kuna misemo mingine haifai kuwa kwenye vinywa vya watakatifu. Maanake ukijua hivi, ule msemo unaosema umpende anayekupenda hauwezi kuwa kwenye kinywa chako. Kwa sababu kama wewe Mungu alikupenda wakati ambapo haukufaa, yani Mungu angesema kwamba akupime wewe kwa matendo yako ama kwa kufanya vizuri, yani ungefika, unge meet his standard, yani ungefika. Lakini Mungu alifanyaje? Alichagua kutupenda sisi pamoja na makosa yetu, pamoja na haya mambo yote, pamoja na huko kupungukiwa kwetu. Mungu alichochagua ni kutupenda. Sio kututenga, sio kututenda mabaya, sio kutulipiza kisasi. Alichagua kutupenda. Anasema akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. So ina maana kwamba ina umuhimu kwamba wewe kwanza utambue ni namna gani Mungu amekupenda. Maanake usipojua kwamba Mungu anakupenda, na maana na wewe huwezi kuwapenda wengine. Huwezi kuachilia pendo kwa wengine. Lakini ukijua kwamba wakati nilikuwa na dhambi, wakati nilikuwa mwenye dhambi, Mungu alichofanya sio kuniadhibu. Mungu hakuchagua kuniadhibu kwa ajili ya dhambi zangu. Hakuchagua kunitenga ama kumtupilia mbali mwanadamu kwa sababu ya makosa yake na dhambi zake. Bali Mungu alichagua kumpenda. Pamoja na hizo weaknesses zote, Mungu amebaki kusimama katika upendo. Yaani Mungu amebaki kumpenda mwanadamu. Na ndio maana naambiwa kwamba ni kiburi cha hali ya juu pale ambapo mtu unataka kujihesabia haki wewe mwenyewe kwa matendo yako. Ni kiburi kwa sababu you can imagine Mungu ambaye pamoja na hizo weakness zote, mwanadamu alizo nazo. Lakini you can imagine, Mungu hakusema nitamaliza huyu mwanadamu, nitamwangamiza. Yaani hakusema kwamba nitamwadhibu, lakini Mungu amebaki kusimama katika kutupenda. So ina maana kwamba ukifahamu hivi, ukijua hivi, na wewe pia unaweza ukafanya hivyo kwa watu wengine. Na isitoshe mwamini ni mtu ambaye ana roho wa Mungu ndani yake. So yule roho wa Mungu ni uwezo kabisa wa wewe kutenda sawasawa na vile ambavyo Mungu alivyo. Kutembea sawasawa na asili yako ndani ya Kristo Yesu. So ndio maana tunasema kwamba haiwi vigumu kwa mwamini kusamehe. Sio vigumu kwa mwamini kupenda. Sio vigumu kwake kusamehe na haya mambo yote, kwa sababu una roho wa Mungu ndani yako. Tuna roho wa Mungu ndani yetu ambayo ni upendo. Hivyo tunaweza tukapenda, tunaweza tukasamehe yasiyosameheka. Ndio maana tulifundishwa kwamba mwamini hafai ati kufika mahali anasema ati hili siwezi kusamehe. Hafai kufika mahali pa kusema ati hili nalo siwezi nikasamehe. Hili siwezi nikamwachilia, siwezi nikamsamehe. Unakuwa unatembea nje na asili yako, nje na vile ambavyo ulivyo, kwa sababu una roho wa Mungu ndani yako ambaye anaweza kasamehe hata visivyosameheka. Hivyo ina maana kwamba wewe una uwezo wa kusamehe hata yasiyosameheka. So kusema uweze kusamehe, unakuwa tu na unafaa tu ku renew your mind. Tusome Wakolosai 3 mstari wa 13.
Wakolosai 3 mstari wa 13 anasema hivi. Anasema apate kuifanya imara mioyo yenu iwe bila lawama katika utakatifu mbele za Mungu.
Hiyo sio hiyo.
Oh, sorry, soma Wathesalonike. Wakolosai 3 mstari wa 13. Anasema mkichukuliana na kusameheana,
Naomba usome kuanzia 13 tafadhali. 12 tafadhali.
au 12 anasema hivi. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi.
Amen. Hapa tena tunaona kwamba Mungu anatuagiza kuchukuliana na kusameheana. Anasema kwa kuwa umekuwa wateule wa Mungu, watakatifu Wapendwao. Anasema watakatifu wapendwao, sio wanaochukiwa na Mungu, bali ni watakatifu wapendwao. Jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu. So ina maana kwamba kwa Mungu kuna haya yote. So ina maana kwamba kwa Mungu kuna rehema, kuna utu wema, kuna unyenyekevu, uvumilivu, upole na haya mambo yote yale ambayo Paulo amefundisha kwenye Wakorintho wa kwanza 13. Wa kwanza ama wa pili? I think ni wa kwanza. Anazaliwa Yaani haya yako yanapatikana kwa Mungu. Tunaona kwamba haya yanapatikana kwa Mungu, yaani hatuoni ghadhabu, hatuoni hasira na hayo yote. So ina maana kwamba kama haya ndio yanapatikana kwa Mungu, ambaye ni upendo, na sisi pia tunaweza tukatembea katika haya. Asema mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. So ina maana kwamba ikiwa sisi tutachukuliana na kusameheana, ina maana kwamba Mungu ndiye aliyefanya hivyo kwanza kwetu. Mungu ndiye ambaye amechukuliana nasi, ametusamehe. Na maana kwamba Mungu yeye amechukuliana na wanadamu, ametusamehe. So na ikiwa Mungu alifanya hivyo kwetu, na sisi pia tunaweza tukafanya kwa watu wengine. Tunaweza tukadhihirisha hayo kwa watu wengine. Tunaweza tukatembea katika hayo. Tunaweza kuchukuliana na kusamehe wengine. So utapata kwamba mtu akielewa jambo hili au mtu akiwa na ufahamu huo, unapata huyo mtu ni rahisi kwake. Inakuwa ni rahisi sana kwake kusamehe na wengine. Yaani hawezi kuona ugumu wala uzito wa kusamehe wengine, kuchukuliana na wengine. Yaani inakuwa halisi kwake yeye kutembea kwa upendo na kuchukuliana na wengine kwa upendo. So tunaona kwamba tafsiri sio sahihi juu ya maandiko ndio imewatengenezea watu wengi picha tofauti za Mungu. Tafsiri sio sahihi juu ya maandiko ndio imewatengenezea watu wengi picha tofauti tofauti za Mungu. Yaani unapata Unapata kule kutokumjua Mungu yani vizuri kumejenga weak mentality kwa waamini wengi. Unapata kule kutokumjua Mungu au kumfahamu Mungu vizuri kumewajengea waamini wengi yani weak mentality. Yani weak mentality unapata inasababisha waamini wengi kuishi kwa hofu na matetemeko, yani ya kumuogopa na kumkimbia Mungu badala ya kumuona Mungu mwenye upendo. So unapata siku zote Wakristo wengi wako kumkimbia Mungu, kwenda mbali na Mungu kwa sababu hawataki kumkaribia Mungu. Sana sana wakikosea wanajua hapa sio kuzuri. So unapata kuna hizo mentality ambazo yani unapata waamini siku, yani Wakristo wengi siku zote wamebaki kwenye kumkimbia Mungu na kumtoroka badala ya kuona Mungu mwenye upendo, Mungu anayetupenda na kuchukulia nasi kama watoto wake. Yani wanabaki kumtoroka Mungu na kukimbia Mungu na kwenda mbali naye. Yani wewe ndio unamkimbia Mungu wakati ambapo Mungu hakukimbii. Mungu anakuita umkaribie, njoo penye hapo. Njoo penye yako. Na nilisema kwamba ikiwa Mungu anategemea, yani ingekuwa Mungu tukikosea tu hivi, yani Mungu anakuua na kumalizana na wewe, yani angetegemea hayo matendo yetu, hakuna mwanadamu angeishi. Yani angemalizana tu pale pale kwa Adamu. Angemalizania tu na yeye hapo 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 na afunge hiyo chapter. Lakini tunaona kwamba Mungu ni Mungu mwenye upendo. Mungu ni Mungu mwenye upendo. Na tunaona yani unapata badala ya waamini kutawala katika mamlaka ya Kristo, wameishia kwenye hofu na matetemeko ya kumwogopa Mungu. Yaani kumuona Mungu ni kama vile Mungu ako kinyume sana na wao. Badala ya wao kutawala katika mamlaka ya Kristo, yaani anabakia siku zote ako mbioni kumkimbia na kumtoroka Mungu. Kwa maana ya amekosea, sasa anaona Mungu hataki kumuona karibu. Mungu hataki hata utembee kwenye yako. Na unapata mambo kama haya ni mambo ambayo mentality kama hizi ni mentality ambazo zimejengwa kutokea kwenye Biblia. Na tujue kwamba Mungu ametupea Biblia ili tuweze kumjua yeye. Mungu ametupea Biblia ili tuweze kumjua yeye. Lakini shida ni kwamba Biblia inaweza ikasomwa vibaya. Hilo ndio watu wanafaa kujua kwamba Mungu ametupea Biblia ili tuweze kumjua yeye. Lakini shida ni kwamba Biblia inaweza ikasomwa vibaya. Ndio maana nisema kwamba Biblia inahitaji kuelezewa. Biblia inaweza ikasomwa vibaya. Inaweza kusomwa na kuelezewa vibaya. Ndio maana utapata watu wengi huamini kwamba chochote kinachotolewa kwenye maandiko ni sahihi.
Unapata watu wengi wanaamini kwamba chochote kinachotolewa kwenye Biblia ni sahihi bila kujali kimetolewaje. Yaani chochote tu, bora tu asikie kimetokea kwenye Biblia, kwenye maandiko. Mtu unabaki hivyo kuridhika na kudhani kwamba iko sawa, iko sahihi, pasipo na kujali kimetolewaje. Na hiyo ndio inasababisha sasa kama ukitolewa kwenye Biblia uambiwa Mungu anaua,